بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Leo hatutasoma ile Tadhkiratu Sami. Nataka kufanya mrejesho wa yule ndugu yetu aliyenifanyia raddi katika muhadhara wa juzi. Huu ni mrejesho tu mfupi ili kumweka sawa yule imamu wa Khairat. Katika muhadhara wa juzi, ule muhadhara shahr, nilisoma baadhi ya qawaid za jarhi wa ta'dil. Nikasema, wanasema ulama al-jarh wa ta'dil, idha ta'arada al-jarh al-mufassar ala at-ta'dil وصدورهما من إمامين أو بصدورهما من إمامين فأكثر، فمذهب الجمهور تقديم الجرح على التعديل مطلقا، سواء زاد عدد المعدلين على عدد المجرحين أو نقص عنه أو استويا، وذلك لأن مع الجارح زيادة علم لم يطلع عليها المعدل. Ikipingana jarhi iliyofasiriwa ikipingana na taadil, na hizi zikatoka kwa maimamu wawili na zaidi, madhehebu ya jumhur maulama wengi ni kutangulizwa jarhi kuliko taadil kwa hali zote. Nini maana hali zote? Ni sawa ilizidi idadi ya wale muaddilin kuliko idadi ya mujarrihin, au ilipungua au zikawa sawa, kwa sababu yule jarih ana ziada ya ilmu ambayo haijui huyu muaddil. Sasa hii ni kaida imewekwa na maulama wa jarhi wa ta'dil. Ilikuwa kama mtu anataka kuirudi hii alete kaida nyingine ambayo inasema dhidi ya kaida hii. Hii ingekuwa ni raddi sahihi. Angerudi kwa kaida nyingine dhidi ya hii, hapo ingekuwa ni sahihi, raddi yake ni sahihi. Lakini sikuona kama kuna raddi nyingine dhidi ya hii kaida hii. Kwa itabaki vile vile, kaida hii itabaki vile vile, bado hajafanya raddi hapa. Sababu maneno yake aliyosema ni kwamba mbona hani break Sheikh Rabi amemjeruhi, wengine wamemwadilisha. La, sisi tufuata jarhi ya Sheikh Rabi. Sheikh Rabi kwa kauli hii ndio inafuatwa jarhi yake, hata kama kuna wengine wamemfanyia taadili huyo hani break. Kwani hani break ni nani? Hani break ni nani? Tutamuona musbilu thiyab wa kadha wa kadha, afanya maandamano kule Yaman. Kwa hiyo Sheikh Rabi jarahahu, wala hakuna shaka katika hilo. Kwa sisi tunafuata jarhi ya Sheikh Rabi vyovyote ilivyo, hani break au mwingine yoyote, ndio hamilu liwa'i aljarhi wa ta'dil kabisa. Naam. Kisha akasema hoja yake nyingine, kuna ibn wa Sheikh Rabi anaitwa Muhammad Rabi, amemkana baba yake katika jarhi hii. Unaona? Ibn Sheikh Rabi huyu hakumwafiki baba yake katika jarhi hii aliyomjeruhi bin Hadi, hakumwafiki baba yake. Sio dalili hiyo, ndio dalili ya kwamba jarhi ya Sheikh Rabi haifai, sababu mtoto wake amemkana. Sio dalili hiyo. Sababu kaida haikusema hivi kwamba isipokuwa mtoto wake hujarih akimpinga, jarhi hiyo sasa haitakubaliwa. Hakuna kaida hiyo. Sasa wacha mtoto wake mmoja, wote. Wote. Sasa awe ni mwane awe ni wane, ndio hiyo Abu Hafs, wane ni wengi. Hata wakiwa wane wote wake wamemkana wamempinga, bado jarhi ya Sheikh Rabi ndiyo inayozingatiwa. Sio dalili kwamba mtoto wake huyo Muhammad Rabi amempinga kwamba iwe jarhi ya Sheikh Rabi haikubaliwi. Hapana.
Kwa hiyo kaida itabaki pale pale. Kwa hiyo bado kaida hii bado haijafanyiwa raddi. Jambo jingine alilolisema ni kwamba alimuuliza huyu Sheikh bin Hadi, akamuuliza kwamba je, ile jarhi iliyofanyiwa ni sawa? Akamkatalia kwamba hapana, jarhi ile haifai. Kamuuliza aliyejeruhiwa Asema kwa sababu huyu pia ni katika mashuyukh wa jarhi wa ta'dil, huu Muhammad bin Hadi. Sasa alikwenda kumuuliza akamwambia jarhi hiyo haifai. Sasa min qawaid aljarh wa ta'dil almajruhu la yuqbalu minhu jarhun wala ta'dil. Hii ni qaida katika qawaid aljarh wa ta'dil, almajruhu la yuqbalu minhu jarhun wala ta'dilun. Mimi namjibu kwa kawaidi tu. Sasa yeye azirudi hizi kawaidi. Sasa kaida inasema hivi, almajruhu la yuqbalu minhu jarhun wala ta'dil, alijeruhiwa haikubaliwi jarhi yake wala ta'dili yake. Mmenielewa? Qala Ibn Hibban rahimahullah, min amhali almuhali an yajraha al-adl, an yajraha al-adla au an yajraha al-adlu bikalami al-majruh. Hii ni katika jambo ambalo haliwezekani. An yujraha al-adlu bikalami al-majruh, mwadilifu akajeruhiwa na maneno ya majruh, mwadilifu halafu ajeruhiwe na mtu majruh, haikubaliwi. Kwa min amhali almuhali an yujraha al-adlu bikalami al-majruh, hiyo ni katika muhali sana. Qala ulima dhalika anna al-majruha fi nafsihi laysa ahlan liljarhi, huyo aliyejeruhiwa nafsi yake hastahiki kufanya jarhi, hastahiki sababu tayari amejeruhiwa. Hapa anasema sahib Irwaul Ghalil fi qawaid al-jarh wa at-ta'dil, يقول كالواقدي فقد رد العلماء جرحه لمجموعة من الرواة. Maulama wamepinga jarhi ya al-Waqidi, jumla ya maruwati amewafanyia jarhi, ikapingwa jarhi yake sababu yeye mwenyewe li'annahu fi nafsihi saqit, sababu yeye al-Waqidi katika nafsi yake mwenyewe ni saqit, ameshaanguka. Mmenielewa? Qala lidhalik lam yaqbal al-ulama kalam al-khawarij fi Ali radhiyallahu anhu wa ashabihi mimman radu bitahkim. Maneno ya makhawarij hayakubaliwi katika kumjeruhi Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Mtume sallam, na masahaba wake walioridhia tahkim. Kadhalika raddu kalama Ahmad ibn Abi Duad fil Imam Ahmad rahimahullah. Vile vile wamekataa maneno ya Ahmad ibn Abi Duad kwa Imamu Ahmad rahimahullah. Qala wakadhalika la yuqbalu kalamu al-Halabi fi Sheikh Rabi' wala kalamu al-Ikhwan fi ahli sunna. Hayakubaliwi maneno ya huyu Ali al-Halabi kwa Sheikh Rabi' wala maneno ya Ikhwanul Muslimun kwa ahli sunna, sababu ni majruhun hawa. Kwa al-majruhu la yuqbalu minhu jarhun wala ta'dil, sababu tayari ni majruh mwenyewe, ni saqit. Mmefahamu vizuri? Jambo jingine alilolisema ni kwamba mbona kaida hii ya kutangulizwa aljarhu almufassar haikutabikishwa kwa Muhammad bin Hadi alipowajeruhi wale madakatira? Mbona haikutabikishwa hii? Na yeye ni jarih na wengineo ni muaddilun. Sheikh Abdullah Abdurrahim al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala, huyu ni mwalimu kule Jamia Islamia, ameelezea kaida hii aljarhu muqaddamun ala at-ta'dil, akaifafanua vizuri sana. Anasema albabu fi man ishtaharat adalatuhu wastiqamatuhu wa dhahara amruhu wa addalahu ahlu sunna au mashayikhu sunna alkalamu fihi kama qulna. Anasema kwa mtu ambaye Umetangaa uadilifu wake na iltizamu yake katika dini, likadhihiri jambo lake, Ahlu sunna wakamuadilisha, hawakumjeruhi. Ahlu sunna wamemfanya huu ni muadilifu, au mashaikhu sunna. Maneno ni kama tulivyosema, qala idha jaa ta'inun fata'ana fi salafiyatihi wa fi adalatihi wa diyanatihi albayina. Mtu kama huyo akija mtu akamjeruhi usalafia wake na uadilifu wake na dini yake, alete ushahidi. Qala kama qala al-Imam Ahmad wa qala Ibn Nasr wa ghayruhuma, hati albayina, lete ushahidi. Mtu ambaye ni mwadilifu, maulama sunna wamemfanyia taadil, akaja mtu akamjeruhi mtu huyo, alete ushahidi wa jarhi yake hiyo. Qala hatta walau kana aliman yutalabu bilbayina, hata kama ni mwanachuoni pia anatakiwa alete ushahidi. Fa in jaa bilbayina qubila wa rudda dhalika at-ta'dil alladhi jaa sabiqan anil ulama. Akija na akileta ushahidi unakubaliwa na utarudishwa, utakataliwa hiyo taadil ya wale waliokuja sabiqan katika maulama, itakataliwa hiyo taadili yao. Sasa Bin Hadi hakuwa na ushahidi, mwanaelewa? Hakuleta ushahidi. Alipopeleka ushahidi wake si lolote, si chochote, si ushahidi kabisa. Sheikh Rabi akasoma sema sijaona hoja yoyote wala nisfa dalil, sijaona hata nusu ya dalili. Sheikh Abdullah al-Bukhari hivyo hivyo sema sijaona dalili yoyote. Kuna kijana mmoja juzi juzi anambia mimi niliona hayo alioandika Bin Hadi, niliyaona yote katika simu, hakuna hata mimi pia nasema hakuna dalili. Je, au maulama? Hana ushahidi katika maneno yake aliyowafanyia jarhi. Eti wale madakatila hawawezi kusoma hata mstari mmoja wa lugha ya Kiarabu, hawawezi kusoma hata mstari mmoja. Sasa hizo bahthi wameziandika vipi hao? Kuna bahthi ya magister, bahthi ya doktora, wameandika vipi kumbe hawawezi kusoma? Hamjafahamu? Sio kweli, sio kweli. Ndio maana Sheikh anasema hakuna dalili, Sheikh Rabi hafidhahullah. Kwa hiyo hata kama ni mwanachuoni anatakiwa alete dalili. Huu ni uchambuzi ameotoa Sheikh Ad-Doktor Abdullah Abdul Rahim Al-Bukhari hafidhahullah Ta'ala. Kwa hiyo bado hakujafanyiwa radi sahihi ya kawaidi hizi za jarhi na taadil walizozielezea maulama. Nataka kusoma kaida nyingine katika kawaidi aljarh wa ta'dil: aljarh almu'tabaru mulzimun wa kadhalika at-ta'dil. Jarhi inayozingatiwa inalazimisha vile vile ta'dil. Nini maana yake? Ni lazima kuikubali, ndio maana mulzim. Sasa katika maneno aliyotoa ni kwamba mimi nimemlazimisha. Mbona mimi namlazimisha akubali? Haitoshi Sheikh Rabi kwamba mimi nimelazimisha, sio mimi, ni kawaid za jarhi. Mimi nasoma kawaid za ulama hapa. Qala wa hadha hukmun muhimun qad yushkilu ala ba'dhi an-nas, hii ni hukumu muhimu, huenda ikatatiza kwa baadhi ya watu. Hukumu yenyewe ni hiyo, anasema hal qabulu al-jarhi amrun wajibun am anna al-insana lahu an yaqbala kalama al-alimi wa lahu an yarudda. Je, kukubali jarhi ni jambo la lazima au mtu ana khiari kukubali maneno ya mwanachuoni na pia yajuzu kuyakataa? Masala yenyewe ni haya. Qala aljawab inna qabula aljarhi min alalimi amrun wajib, kukubali jarhi kwa mwanachuoni ni jambo la lazima. Wa huwa diana, hili ni jambo la dini, la ada, si jambo la kawaida tu. Wa milaku dhalika anna linsana ma'murun biqabuli alhaqi, ni kwamba mtu anaamrishwa kukubali haki. Fawajaba qabulu ahkamihi jarhan wa ta'dila, kwa ni lazima kukubali hukumu za mwanachuoni huu iwe ni jarh au ni ta'dil. Bali inna hadha min babil amri bil ma'ruf Wannahi anil munkar, hii pia ni katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa huma wajibani, na haya ni mambo ya lazima. Kwa kukubali jarhi ya mwana wa chuoni ni jambo la lazima, sio jambo la khiari. Sasa sio mimi ninayelazimisha, hapana. Mimi sina uwezo wa kukulazimisha wala kumlazimisha yote, lakini hizi ni kawaidi zimewekwa na wanawavyuoni. Wa alayhi fala yuraddu hukmu alalimi, asema tundapo katika kauli hii haikataliwi hukmu ya mwanawachuoni, wala yutawakafu fihi, wala haisangazwi kwamba watu wasubiri kwanza. Kwa hiyo hakuna jingine illa alqabulu wataslim, isipokuwa kukubali na kujisalimisha. Qala wa min huna yu'lamu butlanu qawli alqa'il aljarhu ghayru mulzimin au yutawaqqafu fil jarhi almufassari hatta naqtani'a bihi. Hapa itajulikana ubatili wa maneno ya mwenye kusema kwamba jarhi si yenye kulazimisha au jarhi inasubiriwa kwamba kwanza mpaka tukinai. La, hili ni jambo la dini, lazima kukubali jarhi. Umenielewa? Ni lazima kukubali jarhi kwa sababu ni dini hii, ni dini. Hizi ni kawaid za jarhi wa taadil, na hakuna kawaid nyingine ambazo zinapinga hizi, hakuna. Umenielewa vizuri? Sasa kuna maneno mengine mengi yameyasema, wale ilikuwa hayana haja. Halikuwa hayana haja. Mimi nilikwenda kwake kweli, mwezi wa Ramadhani, nikamwambia mimi nimekuja kwa maswala mawili, nasikia vijana wanasema nataka uhakika. Swala la kwanza, kuna daktari mmoja hapa, wewe unamsapoti yule? Asema la, hapana, simsapoti. Akanielezea kisa kimoja, si mwanafunzi wake kadha, mimi simsapoti yule. Haya, tumemaliza. Swala la pili, wewe unashirikiana na vijana wanafunzi wa Fuyushi? Akasema hapana, mimi sishirikiani nao, na mimi nilialikwa Unguja kwenda katika daura nikakataa. Pia ndugu yangu fulani alialikwa akakataa, sishirikiani nao. Sasa ukiambiwa ushirikiani nao, mimi nitakwambia wakate, itakuwaje sasa? Atasema sishirikiani nao, mimi nitasemaje wakate sasa? Kama angesema nashirikiana nao, sasa mimi hapo kuna wajibu wa kusema wakate. Sasa nitasemaje wakate na mtu hashirikiani nao? Sijasema wakate, wallahi billahi tallah, sijasema wakate. Nakana kabisa hapa mbele ya mihrab, sijasema wakate, sijasema. Sasa umeshaniambia ushirikiane nao, nitasemaje wakati? Mwanielewa sijui? Haingii hapo wakati mtu ashirikiane nao utawaambia wakati. Niliyoyasema ni kwamba wale watoto wajeuri wananitukana mimi. Baada ya kuniambia shirikiani nao, nikamwambia wale watoto wajeuri wananitukana mimi, na si kwamba nakulalamikia ukawaambie la, wanitukane na mimi napata ajiri. Nikamwambia hivyo, wazidi kunitukana mimi napata ajiri, lakini kuambia wakate, la hasha. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Nakana mimi na kwa yamin na hapa sijasema wakati, wala sina haki hiyo kumlazimisha mtu. Hawa wenzangu hapa siwalazimishi, maduati wenzangu siwalazimishi, nitakuja kumlazimisha mtu mwingine mimi? La, sijasema wakati. Na haya mambo kwa kweli ilikuwa si ya kusema. Hii ilikuwa kama ni radi, afanye radi halafu yaishe. Sasa sijui nimefukuzwa, wale wameanza furqa. Tukianza kurejesha historia ya haya, na hata sipendelei mimi, sipendelei kurudisha historia ya kutengana sisi na wao, sababu ni jambo tumesuluhishwa. Dr. Abdullah al-Juhani wa Madina alitusuluhisha jambo hili, tukasuluhishana, tukataraja sisi. Sasa kwa nini inakuja tumefukuzwa kadha kadha? Kwa nini haya? Yale mambo yamekwisha, na mimi ndio maana nakwenda pale msikitini na swali. Unaona, tulisuluhishwa. Kwa nini inakuja sasa nilifukuzwa? Sitoke nikianza kuelezea hayo kwamba furqa baina yetu na wao imeanza lini, ni wao. Si nielezee au niache tu hapa?
Mimi sitaki kuelezea maana kuna mengi, kuna Al-Burkani hapa, itabidi tutafute ile soft copy tuitoe tena. Haina haja, haina haja kuelezea hayo. Mimi sina haja kuelezea hayo. Lakini ndugu zangu, hili ni somo muhimu. Hili ni somo muhimu, aljarh wa ta'dil, na tutalisomesha. Hizi ni baadhi ya kawaid, sijui kama mmeziandika au hamjaziandika, lakini tutasomesha somo hili. Ni somo muhimu kwa wanafunzi. Umeelewa? Somo muhimu kwa wanafunzi kujua, kwa sababu ni dini hii, si kwamba haliko katika dini. Hili ni jambo la dini. Naam. Sasa ni somo muhimu, tunatakiwa tujue sote somo hili, na tutalisomesha biidhnillahi taala pamoja na masomo mengine. Si tutasema hivi kwa ajili ya ushabiki na nini, la la, tumesoma qawaid al-jarh wa ta'dil kama walivyoelezea maulama, si maneno yangu mimi, nimemjibu kwa qawaid za jarhi wa ta'dil. Sikutia neno langu hapa kwamba nimeongezea katika jarhi wa ta'dil qawaid. Mimi nina uwezo gani wa kuongezea qawaid za jarhi wa ta'dil? Lakini nimerudi kauli yake kwa qawaid za jarhi wa ta'dil. Sasa akaelezea sijui mmefukuzwa Lamu. Haya yote yalikuwa hana haja, lakini sasa ngoja nielezee kisa cha Lamu. Sipendi mimi kuelezea, sipendi kuelezea kwa kweli, lakini ni jambo la aibu, jambo la aibu lililotokea Lamu. Na ndio maana tangu turudi ni mwezi mingapi sasa? Karibu 6, mwezi wa Shaabani mpaka sasa hatujaelezea. Kwa nini? Ni aibu kueleza. Tumetoka hapa na magari, wengine kutoka Tanzania, tuenda kufanya daura dhidi ya Mashia Rafidha, sababu kule Lamu wamekithiri, si ndio? Wamekithiri, wanavuruga watu kule, wanaharibu watu, wanawabatiza, wakawaingiza katika urafidha wao. Tunakwenda kufanya daura dhidi ya Mashia. Tulipofika kule tuambiwa hamna ruhusa kufanya daura hapa. Imamu wa kule na khatibu wa kule amekataa kufanya daura hapa. Sasa kukaundwa watu kwenda kuzungumza nao kule kikao. Mimi sikwenda, wakenda baadhi ya wenzetu kwenda kuzungumza nao. Huyo imamu akasema, nyinyi mnanisema mimi, nyinyi mnanisema mimi. Na kwa kweli sisi tulimdhania vizuri. Tulipotoka hapa tulisikia kwamba atatuia, lakini tulimdhania vizuri kwamba dawa ya Ahli Sunna wal Jamaa tena dhidi ya Rafidha, kwa vyovyote atakwenda kuturuhusu. Tumemdhania vizuri, lakini kufika kule sivyo, akakataa kata kata kufanya daura ya kirafidha. Basi tukarudi tukapitia wito kule, tufanya dawa kidogo, tukarudi. Hatujakosa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulipa kwa nia zetu zile nzuri. Sasa je yeye aliyezuia daura kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vipi? Hatujui Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi hatujakosa kitu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ni jambo la aibu, ndio maana hatulielezi. Ni jambo la aibu, mtu tumemdhania vizuri kwamba ni katika Ahlus Sunna anazuia dawa ya Ahli Sunna. Mtu katika Ahli Sunna anazuia dawa ya Ahli Sunna isifanyike tena dhidi ya Rafidha. Sasa tukaona ni ile ile taasubi ya Bin Hadi, ile ile taasubi imefikia hivyo, ndugu zangu Waislamu, kwamba tunazuiwa kufanya dawa na kuwachapa wale Rafidha. Taasubi imefikia hivyo, ubaya wake, taasubi imefikia hapo. Kwa ni hali ni mbaya, sio hali nzuri. Ndio nasema ni aibu kuelezea ile rihla ya Lamu. Sasa nyinyi mmefanya fanya mpaka nimeelezea hapa. Mshaniona, lakini kwa kweli ilikuwa ni aibu. Mwezi wa 6 hatujaeleza kwa sababu ya aibu hiyo. Hii ndiyo athari mbaya ya taasub. Hii ndiyo athari mbaya ya taasub. Sasa Muhammad al-Imam tayari huyu amesha sabaratishwa kama wanavyosema. Tayari huyu maulama wanasema ni dhal mudhil. Bado anatetewa. Kwa nini? Bado anatetewa Muhammad al-Imam huyu anatetewa, na huyu anawatetea Rafidha. Sasa Muhammad bin Hadi baada ya kujeruhiwa na Sheikh Rabi akaungana na wale wafuasi wa huyu Muhammad al-Imam. Ameungana nao na hawa nao wameungana na hao. Unaona? Wakati hawa ilikuwa hawapatani na wanafunzi wa Fuyush kabisa. Lakini baada ya bin Hadi Kutoa muhadhara kule kwamba ni wenzake wale, tayari hawa nao wakaungana na wale, sasa hivi ni kitu kimoja. Sasa yule mtu dhal mudhil anasema mu'dhamu rafidha muslimun. Mlisikia wapi wewe? Mlisikia wapi kwamba marafidha wengi ni Waislamu? Mlisikia wapi kauli hiyo? Sheikh Rabi anasema hawa ni waovu kuliko Mayahudi na Manasara, Rafidha. Yeye anasema hapana, mu'dhamu rafidha muslimun, na sisi na wao dini yetu ni moja. Sheikh Rabi anasema kwani sisi tutatukana masahaba? Wale dini yao ni kutukana masahaba, kumtukana Mama Aisha na wenzake. Sisi pia tunatukana masahaba. Sasa mbona anasema dini yao na yetu ni moja, halafu watu wamsapoti huyu huyu bin Hadi a'dharahu. Wanafunzi wafunzi sema huyu bin Hadi amempa udhuru, udhuru wake haufai, huu ni majruh, huu ni majruh, ashajeruhiwa na maulama kadha, utampa vipi udhuru huo? Kumbe wewe ni katika maulama uljarhi wat ta'dil, halafu ampa udhuru huyu dhal mudhil anayewasapoti mashia. Kwa lazima tufahamu mambo haya. Mambo haya ni lazima kuyafahamu, kuyajua. Mambo haya ni lazima kuyajua. Isipatikane mwanafunzi kwamba hajui mambo haya yanayoendelea. La, talibul ilm lazima ajue kinachoendelea katika saha, lazima ajue, sababu kuna ubabaishaji mwingi sana, kuna ubabaishaji mwingi. Nataka kumalizia kusema kwamba hakuna vita, Hakuna vita baina yetu. Sije mkaona do vita vimechacha. La, hakuna vita baina yetu. Sina vita baina yangu na yule imamu al khairat, sina vita naye. Na pengine mkanikuta siku moja nasali kule. Sina vita mimi. Nitakuwaje na vita na mtu yule jamani? Si niliwaambia kwamba tulisuluhishwa? Mimi bado niko pale, tulisuluhishwa na hatujakosana hivyo kupigana vita kiasi hicho, lakini nasema ni aibu kwamba tumesuluhishwa halafu inakwenda kuzuiwa dawa kule dhidi ya Rafidha. Hili ni jambo la aibu sana. Sasa ile suluhi ile imepita vipi? Kumbe tumekubaliana kwamba tumesuluhishwa na nini, halafu tunakuja kuzuiwa tena dhidi ya Rafidha. Sasa hapa tutafahamu nini? Hii inafahamisha nini? Kwamba nakataa kuwafanyiwa radi wale mashia au ni vipi? Maana Muhammad al-Imam hafanyi tena kuwarudi marafidha, hili jambo hafanyi tena kabisa kule Maabara. Na alikuwa huko mwanzo rad ala rafidha, si mlikuwa mnazo nani zake? Sasa hivi kimya. Sasa ndio sawa hivyo? Sio sawa. Kwa hiyo hakuna vita, hakuna vita baina yetu, tunawekeana sawa, tunaweka sawa na kuelezea uhalisia wa mambo yalivyo. Ndio huu ndio ukweli, na haki ni moja. Alhaqu wahid la yataaddadu, haki ni moja tu, hakuna kwamba upande ule ni haki na upande huu ni haki bas draw, hakuna cha draw. Haki ni moja, haki ni moja.
نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يسمعون القول فاتبعون أحسنه.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.